Mwakilishi wadi wa Bulapesa David Nyoro Waithaka amepongeza wakazi katika wadi hiyo kukubali ardhi yao kusongezwa ili kupisha ujenzi wa barabara kadha ikiwemo ile ya lami. Akihutubia wanahabari, MCA Waithaka amesema ushirikiano mzuri kati yake na executive umesaidia pakubwa katika kufanikisha miradi kadhaa ya maendeleo.
Tulifikiria vile tunaweza nyorosha Bulapesa, tukaanza lami. Si watu wameona lami ambao iko ambayo inatengenezwa, na lami hata si moja tu. Kuna lami ambayo tumepitisha pesa kama bunge ya kutoka Nyara kwenda nini Sacred mpaka kwa Seva, wale wanajua hiyo nini iko kwa pipeline, kwa vile pesa kama county assembly tumepitisha hiyo kazi itafanywa. Twashukuru hata kwa ile uhusiano tuko naye pia na serikali ya county. Mkiona kuna daraja ya Kamukuri ambayo inaingia Waso Primary, ilikuwa nasumbua watu sana sana sana. Hiyo ni daraja watoto hawakuwa wanaweza kwenda shule wakati ule kumenyesha, na wazazi walikuwa hata na uoga sana, lakini hiyo daraja yule ako na macho ataona imekamilishika. Yule anataka kuona. Kuna daraja hii imekaa miaka yote tukiwa tunasema hii daraja ya hii ya soko main soko tunaita ya car wash. Hiyo hata mimi nakumbuka in the 90s tulikuwa tunaambiwa hiyo daraja itatengenezwa itatengenezwa, lakini sasa tumeitengeneza na watu mwenye macho haambiwi tazama. Hiyo ni kitu ambayo iko, si kitu ambayo tunasema ambaye haiko. Ukiangalia hata ukisimama Bulapesa, na mimi nashukuru sana watu ya Bulapesa walikubali ploti zao wasongeshe songeshe, na wakakubali vile tuliagana, ndio barabara ziweze kutengenezwa. Najua si zote ambazo zimetengenezwa, lakini even a journey ya Wachina wanasema safari hata ya 1000 km inaanza na hatua moja. Kwa hivyo sisi tumepiga hata si moja, tumepiga hatua mingi. Kwa hivyo tukishikana namna hiyo, mtu hata akisimama hapa town, ukiangalia Bulapesa anaona kweli barabara zilipanuliwa. Kwa hii kazi pia inataka maarifa. Kuna maarifa ambayo tumetumia kuongea na watu na kuwaeleza serikali ile shida ambayo iko Bulapesa. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mimi personally najua tutafanya mengi. Hata mumeona kuna ofisi hata ile ya nini ilikuwa imeporwa, ile ya chief, ile ya MCA. Simu watu wale wanataka kuona si imetengenezwa tu, hivi karibuni tutaifungua tukimaliza shughuli zingine, ndio watu hata wakitaka kuona mheshimiwa wao inakuwa rahisi, inakuwa tunakutana kwa ofisi. Kwa hivyo mimi nashukuru watu wa Isiolo kwa jumla.
Na kuhusiana na usalama, ametoa wito huu kwa idara ya usalama sawa na wananchi.
Na insecurity, na hiyo insecurity watu wamekuwa wanaibiwa hata mpaka hata ng'ombe mpaka hapa town, mbuzi. Kwa hivyo tunataka serikali itilie hiyo mkazo kabisa, kwa vile kazi ya serikali ni kutulinda na mali yetu. Sasa watu ya Isiolo wengi wamefanywa maskini, wengine hata hawawezi weka hata ng'ombe ama mbuzi kwa nyua, nini kwa ploti zao ama kwa mashamba yao, kwa vile ikikuja inakuja inaibiwa. Kwa hivyo serikali iangalie seriously. We have met in even several forums na hata CS Murkomen alikuja na hata parliamentary nini committee ingine ilikuja na tukaongea maneno hiyo ya security. Kwa hivyo please, tunaomba serikali, tunaambia serikali ichukue hiyo maana, kwa vile just imagine hata watu kama town wanaibiwa. Kuna hata hii wizi ingine kidogo imeingia hata town, watu wale wana mama wanaibiwa simu, wengine wanakuja hata nyumba unakutwa ukiwa unapika, watu wanachukua chakula ile watoto wanapikiwa. Sasa hii maneno, wacha serikali ifanye kazi na tukifanya zote pamoja, hata naambia wananchi, mkijua wale watu ambao wanasumbua, please inform the nini, inform Serikali hata kama ni chifu wako ama ni admin ama ni mimi, hata polisi, hatutasema ni nani ametuambia. Tutaenda na we'll keep it secret, ndio tuweze kuangamiza hii uhalifu ambaye pia iko hapo. Kwa hivyo hata sisi tuko na kazi ya kufanya security yetu iwe nzuri.
Wakati huo huo, amesema atakuwa debeni mwaka ujao, huku akiwataka wapinzani wake kujipanga kwa kinyang'anyiro kikali kwa kuwa atatumia rekodi yake ya maendeleo kuwaonyesha kivumbi wapinzani hao.
Barabara zikitengenezwa kama vile tukiwa wakati ya kampeni vile tulisema ya kwamba ploti za kambi ya huko juu ilikuwa more expensive. Sasa nimesikia na najua ploti za Bura ya chini zimeanza kupanda because watu wameanza kuona maendeleo, na hiyo maendeleo ndio tulikuwa tunataka na tunajua tutapata hata zaidi uongozi ikiwa mzuri. Otherwise, watu yangu ya Bura, mimi niko hata kwa uwanja, yule yoyote ambaye anataka tuje tumenyane, wakuje, tuko sisi, tutasema what we have done. Can you see? Na where we are going. Tuko na roadmap. We want to make nini Bulapesa. Hizo lami zikiwekwa na zingine, kwa vile hiyo sio lami ambazo tunaweka ya mwisho. Bulapesa itakuwa ina compete na kwingine kwote. Itakuwa na compete na Wabera kwa vile tulikuwa tumeachwa kwa miaka mingi. So uongozi inategemea vile ambayo unaweza kushirikiana na wale viongozi wengine. So we have been able, kama ni hiyo maofisi kiingia kwa chief officer, kama ni wa roads kiingia, hata kama ni wa maji niingie, hata kama ni wa wapi. Na naambia watu ya Red Cross tumesumbuka sana na hiyo sewer line ya Red Cross. Hiyo sewer line pesa iliwekwa, so ni jukumu sasa ya sisi zote na serikali waweze kutengenezewa, kwa vile kukinyesha tunaelewa ile mnapitia ugumu, maji, the water level is so near, na hiyo imesumbua. Na mimi kama mjumbe wenu wa county najaribu kusukuma pale itawezekana. Na pia kuna hii maneno ya ile nimeiba miaka yote, maneno ya floodlight ile ya Red Cross pia, please hiyo itengenezwe. Hiyo hata nimeenda kila pahali nikisema hiyo kitu itengenezwe. Naomba this time iweze kutengenezwa, hiyo iwe ni one and for all. Otherwise Mungu awabariki. Mimi tukiendelea namna hii naona good future kwa watu ya Bulapesa.
Alisema haya baada ya kuandaliwa hafla ya kustaafu kama mzee wa kanisa katika kanisa la PCEA mjini Isiolo.
Pamoja na mheshimiwa wetu, assembly na county government si kitu tofauti, zote tunafanya pamoja. So yangu ya leo ni kushukuru na kusema asanti na kuwish mheshimiwa all the best. Asanti sana mhubiri. Moderator, ulimwambia hata kama ameretire, ataretire kwa kazi ya kanisa. You are retired but you are not tired. Sasa mheshimiwa ndiye anafaa afanye kazi zaidi, sababu ako na experience, ako na wakati, hata ako na muda wa kutuangalia. Unajua mkiwa leadership hapa muangaliani sana, muangaliani sana. Sasa ndio uko na jukumu kubwa ya kufanyia hii kanisa kazi. Kwanza mimi Honorable Waithaka alinikaribisha, si mara yangu ya kwanza kwa hii kanisa, lakini ni rafiki yangu sana wa karibu, pia ni mheshimiwa wangu pale nimetoka. Nikaona ni vyema kuja na hii function kwangu niliichukulia na namna kadhaa. Ya kwanza, niliona ni baraka kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kupea mheshimiwa wetu Waithaka hiyo muda yote akaishi na akakaa. Si hiyo ni ya maana sana? Ya pili pia ni huyu mheshimiwa wetu na hizo kazi zingine zote anakuanga nazo. Najua nilimkuta kwa civil service kitambo, akaamua pia kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na mkimuona hivyo mjue baraka za Mungu zinakujanga na njia hizo. Kwa hivyo hata sisi ikawa funzo kwangu pia pale mimi niko na pale nashiriki. Hata kama nafanya kazi, hata kama niko na familia mzuri aje, nifanye kazi ya Mungu. Tunakubaliana hiyo? So kila mmoja wetu tukienda pale huko ufanye kazi ya Mwenyezi Mungu, nafikiria hii dunia itakuwa ya kutamanika.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.